Tuna bwana eh? Kijana si ndio akakwea pipa, yani akaenda kupumzika kwa mapumziko yake huko anapojua mwenyewe kwa kwenda sio wapi, mimi sipafahamu, mtajua wenyewe.
Ndio. Ndio. Mhm.
Maneno matatu.
Ehe, sasa kijana baada ya kwenda kule Amaji, wenyewe sema binti Muhammad, binti Hamda,
Mhm. Mhm.
kijana imetokea ofa kubwa, babu kubwa kutoka Europe, sio?
Ndio.
Mnafahamu vizuri ofa na kijana unajua asili yake, unajua kuna wanasema kuna mtu kuzaliwa na kuna mtu malazi yake sehemu nyingine, hapa yupo tu kwenye harakati za kimaisha, unajua vizuri eh.
Ofa kubwa. Mm. Ndio. Sahihi. Sahihi.
Kwa hiyo yanapotokea maisha, na unajua watu ambao wanakujaga hapa wanapotoka sehemu zingine, akili yao kubwa hapa ni kituo tu.
Mm. Mm. Ah, ah.
Yes, no doubt, hapa ni kituo tu, wao wanaiwaza sana Europe, wani Ulaya ile ndio wanaiwaza wao sababu wanaamini kule ndio kwenye maisha, na kule ukienda ukijilipua kidogo tu ni wenyewe wanasema why why, yani mambo yanakuwa yani wewe utakavyo tu, sababu inakuwa rahisi.
Ulaya ile ndio. Mm. Eh, eh.
Sasa kijana basi ile ofa imekuwa kubwa sana kutoka Europe, na hiyo nchi nayo, lakini naona kama nitamharibia riziki au nitaje nchi Norway.
Ndio. Mm. Mm. Ah, ah. Mzee wa Sandani bwana. Ah.
Norway basi, Norway, yes, no doubt, Norway.
Norway. Ah, basi bwana.
Ofa kubwa sana ya kibabe. Sasa kijana, unazoziona hii kuchelewa hii ipo kwenye harakati ya kujitafutia, wenye nasema ile nini yenye nasema visual visa, yani kukamilisha mambo yake mpaka yakae sawa, ili akilifikisha jambo mezani jambo liwe rahisi.
Ehe. Ndio. Ehe. Mhm. Mm. Eh? Mm. Mm.
Nifahamu vizuri eh?
Mm.
Analiwekea wepesi.
Yani ajitengenezea njia, kwa sababu ofa ya huku ni kubwa sana na yeye hawezi kuiacha. Ndio maana mpaka sasa hivi ukimya unauona huu yupo kwenye utaratibu wa kujitengenezea mikakati yake. Huo sio wenyewe wanafahamu, sijui kama wanafahamu.
Mm.
Mimi ndio nimekuwa tu mbea namba uno kumwaga maji, sababu na watu wengi wengi sana wewe sio nini, nikasema ngoja leo mwage maji. Kijana yupo kwenye harakati hizo, anasubiria mambo yake yakamilike.
Ah.
Ehe, afu baada hapo ndo ailete ofa mezani. Yaani siku ambayo anaimuona nda na ofa mezani, kwa watamu wenyewe wamzike ama wamsafirishe. Yes. Kwa sababu wao si bado wana haki naye, wana haki naye.
Mm.
Kwa watamu wenyewe wamzike ama wamsafirishe.
Sasa wao wataamua.
Ndio maana sasa yeye hata kwanza aandae kabisa mauti wake, yani jeneza, yani mbao kidogo, sanda.
Kwa huko nyumbani adaikiwa.
Nyumbani.
Tupu.
Sasa unajua kuna moja na moja ya usajili wake ulikuwa ni kupewa chote.
Ndio.
Yani so ndwi ndwi ndwi, hataki ndwi ndwi ndwi.
Ndo amwage wino.
Yani pwa yote yatapewa mpunga na ndinga ya.
Na ikawekwa sasa.
Sasa unajua kuna ile sawa. Lakini unajua hadi sarafu wewe saini tu.
Eh.
Afu ila wekeni kwanza wote, kisha ingie mimi nafanyaje? Sasa inawezekana ikawa umewekewa yote. Yote za ndani, nasema mpunga wote umewekwa za ndani. Mpunga wote umewekwa na gari imepatikana. Ndio maana akapata nguvu ya kwenda kupumzika. Lakini sasa baada ya kule ndio imekuja hiyo ya mezani. Afuko kuna kwa mzigo mkubwa. Unafahamu vizuri? Sasa kaona hii nikikurupuka haraka haraka hapa huku itakuwa kwa ipo kwenye mpango mkakati. Yani mpango mkakati ukikaa sawa ndo aje huku.
Ah. Eh.
Na maana akija huku akuja kimazungumzo zaidi basi tunafanya.
Kwa hiyo kama angekuwa na subira ingekuwa wepesi tu.
Huo ni mtu mpaka alisema bwana mimi sitaki tena, aliitwa national team akasema wewe nguvu unaitoa wapi?
Ah, eh. Unaitwa wapi?
Wewe jifikirie kitenge la kaunti la tafakaruni, watu wenye kufikiri.
Ah, wala.
Maliza.
Kosia Lena anakufa za ndani ziloji.